Jumatatu baada ya matakwa yao kukosa kutimizwa na serikali kwa wiki 3 sasa. Haya yanajiri hata baada ya kamati ya afya bungeni kuwaomba madaktari kuipa muda wa wiki 2 zaidi ili waweze kutimiza matakwa yao yote.
Hatimaye mgomo wa madaktari nchini unatarajiwa kung'oa nanga asubuhi ya Jumatatu tarehe 7 baada ya juhudi za kusuluhisha malalamishi yao kugonga mwamba. Kwa wiki 3 sasa, kamati ya afya bungeni na wawakilishi wa madaktari nchini KMPDU wamekuwa wakiendeleza mazungumzo ya kutafuta njia mwafaka ya kupata suluhu la malalamishi hayo. Muungano huo ukisema kuwa serikali imekuwa na muda wa kutosha wa kutimiza mengi ya matakwa yao.
Come Monday morning, you will have no doctors. The strike will continue as per the advisory of the National Advisory Council of KMPDU until all these matters are resolved.
Kulingana na muungano huo, jumla ya wauguzi 763 wameambukizwa virusi vya korona, 37 wakiwa bado ni wagonjwa na wengine 9 wakiaga dunia kutokana na makali ya virusi hivyo. Miongoni mwa matakwa wanayoyataka yashughulikiwe ni ukosefu wa vifaa vya kinga vya binafsi PPEs kwa madaktari walio katika mstari wa mbele katika vita dhidi ya virusi vya korona.
Wengi wetu wamepoteza maisha, na leo hii maafisa tabibu 9 baadhi ya wale ambao wameweza kupoteza maisha katika huduma zetu za afya, wahudumu wetu wa afya, hatuwezi kusikizwa. Leo hii tunasema hatuna vifaa muhimu kwa ajili ya kujitetea, lakini hatusikizwi. Tunasema hivi hatuna motisha hata ya kupandishwa vyeo peke yake, lakini hawataki kutusikiza.
Haya yanajiri huku Kenya ikiripoti visa 396 vipya vya korona na kufikisha jumla ya walioambukizwa kuwa 88,380. Waliopona kutokana na virusi hivyo ni watu 397 na waliopona ni watu 8. Nano Cloren, TV47.